Toka mbali sana, wamesafiri muda mrefu, masaa, wengine pengine siku mbili wako safarini, wanakwenda Zanzibar kwenye ijtimai. Watu wenye rika mbalimbali, wazee, vijana, kina mama, mabinti, namna hiyo, na watoto na mizigo. Halafu ndani ya safari hizi wamepata shida, wengine wamekushinda njaa, wengine wamepata matatizo pengine kutoka nchi nyingine, boda, wamefika boda pengine mpakani, wametatizika, wamepata mashakili mbalimbali. Sasa hii yote tunaita ni fi sabilillah. Hiyo yote ndiyo hiyo fi unaosikia fi sabilillahi tablighi Zanzibar, ndiyo hiyo maana ya fi sabilillahi ni hiyo. Umejitolea, umetoa muda wako, umeacha shughuli zako, biashara, umeacha familia yako, umetoka kwa gharama zako na kutumia muda wako kwa ajili ya Allah. Ndugu zanguni, watu wanasafiri sana duniani sana, wanakwenda mabara mbalimbali, kontinenti mbalimbali. Wako wanaokwenda Asia, wako wanaokwenda Amerika, wako wanaokwenda nini kwa Asia, kwa Wahindi, wako wengine wanakwenda kwa Waarabu, wako wengine wanatembea humu Afrika, wanasafiri. Lakini safari zenyewe zina nia tofauti tofauti. Sasa unaweza ukakuta katika magurupu ya wanadamu wanavyosafiri usiku na mchana, madege yanakwenda, meli zinapeleka, magari yanatembea, treni zinakwenda na kadhaa wa kadhaa. Unaona, ndani ya makundi haya ni wachache ambao wanaosafiri kwa ajili ya dini. Nisikilize uzuri ndugu yangu, wachache wanaosafiri kwa ajili ya dini. Wewe ukichukulia mfano East Africa hii sasa hivi, Kenya, Uganda, Tanzania, hawa walioko hapa Waislamu Zanzibar hapa kuanzia jana wamefungua hii jitimai. Unaweza kuniambia kwamba Waislamu wa East Africa ndio hawa? Hapana, wako maelfu, mamilioni, lakini wenye kusafiri kwa ajili ya dini, na dini yenyewe basi wanakwenda kufanya juhudi ya dini. Huko ulikotoka mashehe wapo, misikiti ipo tena yenye thamani kubwa, na wanachuoni wengi tu, lakini hujiulizi kwa nini umesafiri na kwa nini leo uko hapa. Ule muda wako ndio wenye thamani. Elewa, ule muda wako ndio wenye thamani. Utaujua saa ya kufa na baada ya kufa. Thamani ya muda huu utaujua wakati wa kufa, wa kutolewa roho. Roho yako wakati inatenganishwa na kiwiliwili. Sasa wewe unaondoka katika kituo hiki cha duniani, unakwenda kituo kingine, unakwenda marhala nyingine, kwenda kuishi katika barzakh, maisha ya barzakh. Unakwenda kukaa katika tabaka la udongo kwenye maisha yale. Ili uingie maisha yale, utaonyeshwa kidogo mafanikio yako ya hapa duniani. Kwa hiyo huo muda ulioutumia kutoka Nairobi, umetoka Mombasa, umetoka Kisumu, umetoka sijui wapi, umetoka Arusha, kuna watu wametoka Dodoma, kina mama wametoka Tanga, watu wazima na mizigo wanakwenda, wanahangaika, wanapata shida. Sasa ndugu zangu, na hii hali, unajua mimi kuna mfano mmoja huwa napenda sana kutoa. Sisi wote hapa Waislamu tunajua mambo ya uturi, manukato, atri.
Sawa, udi, ubani, mavumba, sijui yana viswahili vingi. Sasa kuna vitu ambavyo ukitaka kupata harufu yake nzuri, ima uweke kwenye nguo, ni lazima uchome. Ukileta chetezo ukaweka mkaa, ukichoma ule moshi wake inapatikana harufu nzuri. We mwenyewe pua zako na mind yako inastarehe, alafu utakuwa unapata raha tu. Unaambia huu udi ni kutoka wapi huu? Ah, huu na sisi kama watu wa bara, ukiambia udi wa Zanzibar wala huhoji, unasema naam. Huu Waarabu umetoka Waarabuni, huu wa Mombasa, yani design ya harufu ilivyo. Lakini sasa kuna siri moja, yani ule uvumba ule udi unaokuletea harufu nzuri wenyewe unachomeka, unateketea, unaumia. Lau kama ungelikuwa na uwezo wa kukujibu kwamba bwana wewe starehe zako sisi tunaumia, ule udi ungekueleza. Eleweni falsafa hii, umeshanielewa? Sasa hizi jitimai tunaziona jitimai hizi, ndugu zanguni, wako watu ambao wameungua, wamesuguka, wameumia, yani dunia kwao walisamehe kwanza, yani dunia kwao ikawa biashara walisamehe, sijui maisha mazuri, wavae vizuri, wale vizuri, watoto wao wakae katika condition nzuri na wake zao na kadhaa. Raha zote za dunia mnazozijua za halali wao walizisamehe. Ndio mnaona hivi, mnaona Amiri Ali Hamisi huyu hapa, Amiri mzee wetu, mzee nani, mzee Hafidh yuko Amiri Kombo. Hii ni Zanzibar nawaambia. Ndio hao sasa, ndio udi umechomeka, watu wanapata nini? Furaha. Ndugu zanguni, mimi nakumbuka ijitimai ya kwanza kwa ijitimai katika nchi hii ya Zanzibar ni mwaka 94. Ndio ilikuwa ya kwanza kubwa, mwaka 94. Sasa piga hesabu mpaka leo ni miaka mingapi? Baada ya mwaka 94 ikaja mwaka 97 nyingine. Sasa leo nyinyi wenyeji wa Zanzibar, kuna mahala mkifika unasikia daladala anasema ijitimai, nashuka ijitimai. Yaani asili yake ni kwamba ndipo palipofanyika ijitimai kubwa sana. Alafu ijitimai ile ilinyesha mvua kubwa sana na watu walinyeshewa mvua kubwa sana, na ndio Mungu akafungua milango. Ndio mnaona hivi, hawa ndio wapambanaji. Wengine wameshaondoka duniani. Amir Salum Ali, Sheikh Hamisi. Huyu Sheikh Hamisi ndio alikuwa msimamizi wa kundi za kina mama katika nchi ya Zanzibar, mzaliwa wa Pemba. Kina Mzee Marshidi, hawa ndio walikuwa udi ulichomwa ukachomeka. Na kuna Mwarabu mmoja anasema laula istiala naru fi majawarati makana yu'rafu tibi arfi aludi, lau ule mti wa udi usingekubali kuchomeka kuungua, watu wasingepata harufu nzuri ya udi. Sasa hii ndio maana ikiitwa tablighi ya makundi. Hawa walijitolea. Kule kujitolea ndio fi sabilillah, tutoka fi sabilillah. Lakini sasa kwa bahati mbaya, kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, imekuja kuonekana kwamba ni kazi ya watu maalum. Basi kama ni mzee Hafidh, Hafidh, Ali Hamisi, Ali Hamisi, nani Idrisa, basi Idrisa, Kasim, Kasim, Kombo, basi ni Kombo.
Wengine na wanameguka mmoja mmoja, tunaondoka mmoja mmoja. Juzi ameondoka Kombo, ameondoka nani? Ameondoka Amiri Wakati, kaondoka Amiri Wakati kule bara Gongo la Mboto, kaondoka Amiri Kombo, na alikuwa mmoja katika wasimamizi wa kusafirisha watu kupeleka katika ijtimai hizi, na hivyo na hivyo na hivyo, na kesho hivyo ndivyo ilivyo, na mipango ya Mungu ndio hivyo. Mnasikia? Kesho na kesho kutwa tena kina Almasi hawatakuwepo tena kuzungumza hivi, watakuwepo watu wengine. Sasa katika maisha ya kazi hii ya fi sabilillahi Tablighi Markazi Zanzibar, maisha yake yawe endelevu, inatakiwa watu wajitolee kwa mali zao na nafsi zao kuifanya hiyo kazi ya fi sabilillah. Mnaelewa ndugu zanguni? Ndio maana ya hii kazi ya fi sabilillahi. Wewe unasikia tu bango limeandikwa fi sabi, eti huyu ni mwenyekiti wa fi sabilillahi, wa fi sabilillahi wa tablighi, fi sabilillahi tablighi markazi Zanzibar. Sasa hili neno tu tunasema neno hili lina maana gani? Fi sabilillahi, kujitolea, kujitolea watu watoe muda wao kwa ajili ya dini. Wachache sana hivi leo ndugu zanguni wanaojitolea kwa ajili ya dini. Tuko tayari kujitolea katika mambo mengine mengine tu. Wako tayari mtu kudhamini, akadhamini klabu ya ngumi, akadhamini klabu ya mpira, akadhamini klabu ya namna yoyote ile mnayojua nyinyi wenyewe. Midamu itamtoa katika vyombo vya habari na media mbalimbali zitamsema, zitamtangaza kwamba huyu ni mwanamchezo, huyu ni muungwana, huyu ni mzalendo, huyu ni mzawa, huyu ana uchungu na nchi yake kwa sababu ya mpira. Lakini dini huwezi ukaona hivyo. Dini huwezi ukaona hivyo. Na haya yanafanywa na Waislamu, ndani ya Waislamu. Lakini ndugu zangu, hii kazi iliyotuweka hapa kuanzia jana mpaka leo ni kazi muhimu sana katika maisha yetu. Na hii kama kila mmoja atakuwa makini kufanya kazi hii. Kazi gani? Ya kukumbusha mema na kuzuia mabaya, kuamrisha mema, kukataza mabaya ndani ya maisha yako, kwenye nafsi yako, nafsi ya watu wako, nafsi ya jirani yako, nafsi ya ndugu yako, ukajua namna ya kuilingania, ulimwengu utakuwa katika amani, dunia itakuwa salama, familia zetu sisi. Hayo maneno yanayosemwa na watu wa siasa, jamani, zungumzieni maadili, maadili, maanake ndio kitu ambacho huwa kinaongelewa zaidi, maadili, maadili, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hata kuyatamka yanakupa kinyaa kuyasema, mambo mengi tu kila siku. Maanake sasa hivi kutokamana na teknolojia, sayansi ya wakati wa sasa, globalization, utandawazi tulionao sasa hivi, ziko dhambi zinapitishwa ndani ya nini, ya teknolojia, zinaonekana kwamba ni vitu vya kawaida, lakini ni dhambi za kuangamiza, dhambi za kuangamiza. Yes, lakini ni dhambi za kuangamiza, lakini kwa vile zinapita kitaalamu, zimewekwa kitaalamu na ziko ndani ya miji yetu, ndani ya familia zetu, kwa watoto wetu, wake zetu, mama zetu, shangazi zetu, wajomba zetu, wanaishi na teknolojia hizo, na watu wanachukua, wanakuwa ni utamaduni. Na kama ni Muislamu anabakia kanzu kwenda kusali Ijumaa msikitini basi. Sasa ni vizuri ufike wakati tuamue, tuliokuja katika ijtimai hii, kila mmoja aweke azma kwamba mimi naazimia kuifanya kazi hii katika muda wa maisha yangu uliobaki, kazi ya kuamrisha mema. Yani si lazima mpaka uwe unasimama kwenye mamaiki kama haya useme, no, we mwenyewe tu. Qu anfusakum, qu anfusakum ya ayyuhalladhina amanu Qu anfusakum wa ahlikum nara. Wewe mwenyewe anza kuilingania nafsi yako. Nafsi yako ina mambo mengi, inakushauri vitu vingi. Kuna mengine nafsi yako inakushauri mambo ambayo hayawezekani katika maisha yako, lakini nafsi inakwambia utaweza. Umeshanielewa? Si nafsi inakwambia wewe utajenga ghorofa, utajenga. Mbona yule kaweza, utajenga. Kumbe Mungu hakukuandikia kujenga ghorofa mpaka unakufa. Sasa ile kwamba nafsi inavyokuambia utajenga, utajenga, utaingia katika corrugation nyingi ili uweze kujenga ghorofa, ili uweze kununua gari. Hiyo ni amri ya nafsi. Na nafsi ni hatari katika maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Wewe mwenyewe binafsi unatakiwa upigane jihadi, upigane na matamanio yako wewe mwenyewe, upigane na fikra chafu wewe mwenyewe, upigane na mambo ambayo yanakupeleka katika ufrimason, upigane na mambo ambayo yanakufanya wewe uwe na wahaka wa sasa hivi, unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki kwa wakati huu mwaka 2023 na 3, wewe unataka upate kila kitu hiki, mke mzuri, nyumba nzuri, cheo kizuri, mtoto wako awe engineer, amekuwa pilot tayari ni daktari, na wewe mambo yote yamekuwa tit for tat, kuna Prado imepaki hapo nje, yote haya yawe kwa wakati mmoja. Hiyo ndio nafsi yako inataka. Na huku unatakiwa uende ukasali msikitini. Na ukienda msikitini kusali kwa zama za sasa ambazo za teknolojia na sayansi, wewe ukifika msikitini ukiona bado hawajakimu, una wasiwasi. Nafsi yako haikuambii ukae msikitini, unapoteza muda ya akhi, unapoteza muda. Unaweza ukamwendea imamu ukamwambia, vipi sheikh, mbona mkimu na wakati umefika? Wakati sheria pia haikutaki ufanye hivyo. Watu wa sheria mafukahai wa Kiislamu wamesema kwamba unapomwambia imamu muda tayari umefika, wewe ndio unatakiwa uwe imamu saa hiyo. Ndio katika wanachuoni wa fiqh wanasema hivyo. Wewe utakapomwambia mwenye kuadhini, kim bwana, nangoja nani hapa? Swali nangoja mtu. Unazungumza maneno hayo kwa sababu wewe ni mwenyeji kwenye msikiti ule, unatoa misaada kwenye msikiti ule, wewe msikiti ule jina lako kubwa, wanakujua. Unafika tunasema kim, kwa sababu una haraka, kuna gari iko inakusubiri nje, dereva wako, na umeambia kama kwamba umewaambia mimi dakika 10, nipeni dakika 10 nikaswali, alafu nikija tunaendelea na issue zetu. Ndio sala zetu tunazosali mabwana hivi sasa. Umeshanielewa? Unafika msikitini unangoja, wanamsubiri imamu anatia udhu, wewe unaanza kuhimiza, vipi mbona hamkimu wewe? Sasa wakikuangalia na wewe wanakuogopa, wanakutetemekea kwa sababu juzi ulileta mabusati msikitini. Wanaona kwamba sasa huyu ndio mdosi, huyu ndio tajiri sasa. Huyo mwenye kuadhini anaanza kuhangaika, kubabaika sasa. Anataka akimu, anaangalia kushoto, kulia, imamu bado hajaingia. Sasa kisheria inatakiwa wewe uliyesema kimu uwe imamu saa hiyo, upite usalishe. Tunafanya hivyo? Inakimiwa alafu unaanza kung'aa macho sasa. Huyu ulimwambia kimu, kakimu kwa heshima yako, kukuheshimu, na wewe hujui lolote, wewe ni maamuma wa mwisho, hujui ya alhamdu wenyewe. Manake hata hiyo sala kama ingelikuwa kila mmoja uje usali udhihirishe hivi, wangelikuwa wanadhalilika watu ambao unawaona kabisa huyu mudhwa yake, personality yake huyu, mashallah mashallah taala, na tena na lahaji, kumbe Qur'ani hujui kuisoma. Basi inabaki taqaddam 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 taqaddam. Sasa zama za namna hii, we saa ngapi wewe utakuwa na muda wa kuishauri na kushauriana wewe na nafsi yako? Muda gani unao? Hebu nakuuliza wewe, una muda? Alafu bado una muda wa kwenda kushauriana na mkeo au wake zako, mwingine na wake wawili, watatu, wanne, unataka kushauriana nao hao wa dini. Una muda wa kushauriana na mabinti zako, vijana wako, kuambia Mungu anataka nini katika maisha yao, Uislamu unasemaje katika kuishi. Muda huo utakuwa nao? Mabwana, hii ndio fi sabilillah. Tusione tu kwamba ni kukutana yeye, hapana. Tupeane majukumu na kila mmoja ajue kwamba ni jukumu lake. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliambiwa na Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabii Qul azwajik wa banatik wa nisaa almu'minin. Mbele huku mnapajua, mbele huku mnapajua. Ndio, kama ukuiweka kwenye mtandao wako ule una hasara hiyo aya. Anaambiwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tena anaitwa kwa jina lake, kwa cheo chake, kwa hadhi yake, ya ayuhan nabii. Hakuambiwa ya Muhammad, ya ayuhan nabii. Qul, amri Mungu anampa, liazwajik, zungumza na wake zako nini? Wewe unapoisoma hiyo aya, unapoipitia kama Muislamu, nini maana yake? Qul azwajik. Alafu baada ya hapo anasema wabanatika. Ukishamaliza kuzungumza na mkeo, umenong'ona na mkeo, unazungumza nini? Dini, Uislamu. Mke wangu, Mungu anataka hivi, Mungu anataka hivi tuishi hivi, Mtume anataka hivi tuishi hivi. Hii ndiyo maana ya tablighi mabwana, na ijtimai ndio hiyo. Uianzie nyumbani kwako. Wewe una kitako kweli unacho cha kukaa na mkeo? Umetoka katika shughuli zako sawa, wewe sijui ni ofisa, wewe sijui ni nani, wewe sijui ni polisi, wewe sijui ni jaji hakimu, wewe sijui ni sheha, wewe sijui ni diwani, wewe sijui mwenyekiti, wewe sijui mkulima, wewe sijui unahangaika sokoni, na sasa umerudi nyumbani, unayafanya haya? Unajua hii familia yako imeshindaje katika hii dini? Au ndio tunajifia tu, tunakufa kama mizoga? Hatunakufa, tauhidi hakuna, tunabaki tunaimba tu sunna, tunaimba tu la ilaha illallah, lakini watu wanakufa bila la ilaha illallah katika maisha yao. Kweli ndio yale maisha, kwa sababu kuna teknolojia ipo, sayansi ipo. Yani mtu ukimwambia Sheikh, kwa nini haramu bwana? Idha qudiyat salatu fantashiru, unajua maana yake? Fantashiru fil ardh bwana, wabtagu min fadlillah. Lakini sasa naishia hapo. Mungu kule mbele anasema wadhkurullaha kathira, huku hakusema kathira katika kutafuta. Katika kutafuta hakusema kathira, huko kwenye kumkumbuka yeye wadhkurullaha kathira, ili muweze kufanikiwa, Mungu awe zaidi ndani ya maisha yenu, dini iwe zaidi ndani ya kuishi kwenu duniani. Tunayafanya haya mabwana? Tuna mijadala tu ya kukosoana, huyu ni hivi na nini na hivi basi, na kugawanyika kuwa makundi makundi, lakini hakuna manufaa wala mafanikio. Tunapofanya hivyo, jamii yetu na umma wetu unachukuliwa na ile teknolojia na utandawazi. Sasa baba wewe unakosa una Mtume anaambia hivyo, kul azwajika wa banatika, alafu nenda kazungumza na mabinti zako. Yaani ukiwa chumbani kule umekaa na mama watoto wako, mke wangu kaa hapa, umetekeleza faradhi ya Allah? Umetekeleza faradhi ya Allah? Je, mke wangu leo umeshindaje hapa nyumbani? Umetoka bila ruksa yangu? Umeingiza watu hapa bila ruksa yangu? Ndiyo, nimetekeleza faradhi ya Allah na sunna za Mtume nimezitekeleza. Basi vizuri, unatoka unakwenda sitting room, unawaita Fatuma, Zainab, njoni hapa. Unazungumza na kabla hujala wala kulala. Mabwana, sasa hii kazi kama tutawaachia hawa maamiri, amiri wakati ameshaondoka, huyu hapa alizimia alipoletewa taarifa. Mimi amenipigia simu usiku saa 6. Aliponipigia basi akashindwa kunieleza, kumbe kazimika yeye Amiri Hamis, Ali Hamis, usiku ondoka. Na wakati alikuwa wakati subhana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Wako wanasubiri, tunasubiri wakati wetu na Yesu ukifika basi itakuwa hivyo. Minal mu'minina rijalun, alikuwa mmoja wapo huyu jamaa aliondoka mili wakati. Wa minhum man yantazir, Na wengine bado tunasubiri muda wetu ukifika, yallah. Sasa ndugu zangu, nasaha yangu mimi kwenu nyinyi, mimi na uzoefu wa hizi tablighi, sina elimu kubwa, lakini nina experience ya tablighi hizi. Hawa maamiri hawa, si mnaona nyinyi yamewekwa masanduku nje kule, masanduku nje. Haya masanduku nje wanashirikisha watu. Na jana mlikuwa mnapewa bahasha kwa maana maalum, ndugu zangu. Hawa wakati mwaka 94 kulikuwa hakuna fuoni, hakuna kidoti, hakuna kianga, wala hakuna hii hapa nani Mwera. Uongo Amiri Hamisi? Eh? Mzee Hafidh. Kweli si kweli? Sasa haya yamepatikana haya. Ndugu zangu, tusimame pamoja. Hii kazi tuifanye pamoja. Kweli nawaambia, kesho na kesho kutwa mtakuta tena haya, Hafidhi hayupo. Huo mguu huo alipata ajali Vespa, alianguka. Mimi nimemuuliza swali, hapakuwa na gari nyuma au mbele? Manake kama angeanguka barabarani angepondwa, lakini Allah alimnusuru, hapakuwa na kitu chochote. Pamoja na utuzima alikuwa na yote hayo ni fi sabilillah. Sasa leo hii fi sabilillah tablighi markazi Zanzibar imepanuka sana, ina maendeleo sana, lakini waliofanya maendeleo hayo ni hawa niliowataja. Wengine wameshaondoka ndugu zanguni, Amiri Ali Hamisi, Amiri Hafidh, Amiri Kombo, Amiri Kasim, Amiri Idrisa, Amiri nani na wengine na wengine ambao si rahisi kuwataja wote hapa. Hawa wamejitolea. Amiri wakati amekufa hana benki anayomiliki kwamba kuna shilingi 100, kuna shilingi 10,000. Uongo. Amekufa hana baskeli kusema kwamba hii baskeli ameacha watoto wake watauza watapata hata kitu kidogo, hakuna. Ameondoka yeye kama yeye. Hii ndio fi sabilillah. Sasa ndugu zangu, mimi sitaki kurefusha mambo mengi sana. Mimi napenda tu nidokoe tu baadhi ya sehemu ya vichwa kuhusu hii kazi. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ewe ndugu yangu uliyefika hapa, baba, babu, kaka, dada, mama, shangazi, kama mnaisikia sauti hii, tuishikeni kazi hii tuifanye. Sisi itatuletea manufaa katika maisha yetu na tutafaulu. Tutafaulu kwa sababu yeye Allah mwenyewe amesema wa ulaika humul muflihun, wenye kutenda kazi hii. Akajoint mtu kufanya kazi hiyo ya da'wa ya kulingania. Na hiyo bahati nzuri ina maana kwamba wewe sasa huna ile busara hata ya kuzungumza na familia yako, huna. Manake msiba tulionao jamani, msione hivi tunapenda kuwashangilia tu wahadhiri mashehe, toka mada mzuri, takbir, Allahu akbar, na kutepu na kuchukua anwani zake. Lakini sasa hao wanaopiga takbir hao, ukimfuatilia yeye mwenyewe haendi hata kuifanyia kazi hiyo takbira huko nyumbani. Sasa mimi nakuomba kila mmoja azimia hapa kwamba natoa mfano, wanajeshi wa infantry wanapokuwa sasa wanapigana, wale wanaokwenda kwa mguu, kama ni usiku na nini, sheria ya jeshini, unapotaka kumulika kitu mbele huko, unasikia kwa mtu soja, Wale wanapitia jeshini ni kosa ukamulika hivi huko, ukaona mulika huko, si ndio? Unaangazia tu kwamba wapi nipite, wapi kuna adui. Ufanye kosa. Wanajeshi wanaanza kumulika kuanzia hapa alipokanyaga, anamulika hapa, anakwenda hivi, kwa sababu unaweza ukamulika kule, kumbe kuna adui amecrawl yuko hapa anakuangalia wewe. Sasa wewe umekazana kumulika huku, unashtukiwa na chomwa singe hapa, umeshatobolewa hapa tayari, umekazana kumulika kule, kumbe adui ameshafika hapa. Sasa kila mmoja angalia nafsi yake, angalia familia yako inayokuzunguka. Kama una mtoto mmoja, kama una mke mmoja, wewe ni rai na utaulizwa, wallahi utaulizwa. Wewe katika mji wako na katika mtaa wako utaulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja wetu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa anachokichunga. Mnanifahamu ndugu zanguni? Hiyo ndio nasaha yangu. Nani ambaye manake tukisema haya, kuna baadhi ya watu hawajawezi. Ndio mjue kwamba hii kazi ya tablighi ya makundi hii muhimu na nzito. Usije ukaona watu wanatembea wanakwenda wanalala msikitini. Kuna wengine anaweza kukuta jamaa wako msikitini, nyinyi hawa hawa. Nasema vipi? Nimekuta jamaa wa tablighi wako pale msikitini na nini. Mimi ndio umekawia kwa sababu ya kuwasikiliza wale. Anakuuliza jamaa yako sasa. Asema bwana, sasa unajua mimi kuna mmoja tunafahamiana, ndio maana nimechelewa chelewa kidogo. Lakini mimi huwa si mind sana, mimi mambo yale si mind sana, kwa sababu mimi huwa naswali tu na kwenda. Huyu ni Muislamu, wewe umefilisika. Wewe humind, basi nyumbani kwako wana mind watu wengine. Utaona kinachomindiwa nyumbani kwako. Utamuona tu mke wako amebadilika, utamuona binti yako kabadilika. Wewe si haumind hawa. Mimi na uhakika mazingira ambayo wewe na utamaduni ulivyomuoa huyo mke uliye naye, bahati mbaya hukumuoa Kiislamu, na utashangaa kwa nini nasema hivi. Unasikia bwana, kuna zile sherehe walima sijui nini hivi, ghasia mbalimbali hazifanyiki Kiislamu, zinafanyika Kiswahili. Zinafanyika Kiswahili. Sawa bwana. Yaani leo tu kuna harusi kwa fulani, taarabu kwa wingi, watu wa pwani hao. Maneno ya mipasho, maneno ya mafumbo ndio yako pale. Yanatangulia kwanza yale. Nini hapo? Kuna harusi anaozesha binti yake bwana, alhamdulillah, karibuni, anawakaribisha. Wengine wanaletewa kadi zenye hadhi, bwana sijui shekhe, profesa, daktari, nani, unakaribishwa kuja. Lakini yaliyotangulia, alafu wameandaa na ukumbi. Sasa jamani, huko ndio kwa wana Kiislamu. Samahanini mabwana, mimi siwaambii kwamba eti yule amiri naye bwana atuletea sera gani bwana, kwa nini haramu kwenda kwenye ukumbi na hivi kama hivi? Na wewe nakuuliza, aliyeruhusu nani? Aliyeruhusu nani kwamba akatengwe mwanamke mbele ya funuliwa ushungi wake, bwana mkubwa kakaa pembeni, alafu wanakuja watu wanapewa mikono na washikaji, bwana hongera, hongera. Alafu mwingine ananong'ona anasema huyu mwanamke mimi namfahamu hivyo. Alafu wakati wa kutafuta huyo mke mwenyewe ulivyomtafuta, nyinyi vijana wa sasa wanatafuta mke kwenye mtandao kweli? Na ukimpata wewe kimya kimya, humwambii baba yako wala humwambii mjomba wako wala humwambii kaka yako, unazungumza na washikaji tu. Sasa washikaji, mwanangu mimi nimepata mtoto yuko pale, tutampataje? Ngoja niwaonyeshe. Umeshampiga picha kwenye simu. Ndio hii chombo. Ni mchumba huyo, mchumba huyo. Mwanangu, hii ngoma. Sasa ngoma ndio hiyo, sijui inapigwa inafanyaje. Sasa siku ya kwenda kuoa wanakwenda kupambwa sasa. Wavaa modo wale, wanaovaa modo, jinsi inavaa ataka kuvua mpaka ulale chali. Sasa anakwenda kupambwa ili kusudi anakwenda kuoa. Kuna sehemu wanapambwa siku hizi, sio maharusi tu.
Valishwa kanzu, nawekwa mkanda, nawekwa jambia hapa, kilemba kinasuka kinamna namna, alafu na wapambe wanakwenda mtembeo. Sasa hiyo kanzu na hiyo bakora kuna mitembeo yake mjomba. Uwezo ukavaa kanzu huku unatembea na dunda hivi, haiwezekani. Suti yenyewe, suti ina mtembeo wake, sawa? Watu wanapiga suti na three piece, akitembea wana mitembeo yao, wanaondoka kama sijui Kiingereza sijui kina nini Kiamerika, maanake hata kuzungumza kwenyewe yani anatafuta maneno ya kusema japo kwamba anaweza kusema. Sasa hebu msicheke, hii ndio hali. Sasa huyu mwanamke amemwoa hivyo, hao mnaokwenda washauri wako wanaokushauri wanasema bana, wewe usijali, sawa bana, kaza roho na wala asikuzingue mwanamke hata siku moja. Huyo anayekwambia sio hiyo, sio hadithi wala aya, sema demu hawezi kukuzingua. Unaogopa nini wewe? Akikuzingua zingua tu. Sasa anakwenda pale kuoa, neno alilonalo ni nini? Akileta za kuleta, huyo naye binti naye huko kachezwa ndani, wanapiga matwari. Hili nalolizungumza ndio utamaduni tulionao hivi sasa. Huyo mwanamke unampata hivyo, amekuja somo yake kumwambia Fatuma unaolewa, Fatuma unaolewa, wanaume sio watu. Wanaume sio watu, nenda kwa akili zako, wanaume sio watu. Sasa wanamzunguka hivyo. Sasa nauliza, hii ni nasaha au ni mambo ya kishetani haya? Ndio anaolewa na kwenda kwa mume. Akikaa yeye mwanamume na mwanamke wanakalia ni kimshazali. Kila mmoja anamwangalia mwenzake kwamba huyu akizingua tu. Na mwanamke naye akisema akinileteza kuniletea, manake nimeambiwa kwamba hawa sio watu. Sasa kuna maisha hapo? Yako maisha? Sasa yatanzikia kutengenezwa haya. Na najua kwamba haya mawazo unayosikia hapa wengine hamtaweza kwenda kuyafikisha ndani ya nyumba. Wallahi lazima. Jinsi ulivyomleta huyo mwanamke mwenyewe na amekuzalia watoto 7, unafikiria nitamwambiaje? Na ukisubutu tu anaanza kucheka. Yaani baba fulani umekuwa ustazi tayari. Wewe umekwenda Zanzibar juzi hapa. Sasa umerudi, anawaita watoto wake, hebu njooni mumsikie baba yenu. Njooni mumsikie baba yenu. Wewe mwenyewe unanyamaza. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Sasa jamani, nani ambaye yuko tayari sasa kwamba mimi nikitoka na kwenda kuanza kufanya kazi ya tablighi kwenye nafsi yangu na familia yangu? Hapo nyooshe mkono kwamba mimi nakwenda kuanza kuifanya hiyo kazi. Tuko tayari? Tusemeni insha Allah kwa nguvu. Bado, bado, bado. Semeni insha Allah. Pamoja na kina mama wasikie. Ndugu zanguni, tukifanya hii kazi ya fi sabilillahi, tukifanya kazi ya tablighi, hiyo tablighi labda pengine wengine mnaogopa kuvaa vilemba tu na kanzu, lakini sio lazima hivyo. Sio lazima hivyo. Na wala sio lazima utoe mawaidha hivi, useme namna hii. Wewe mwenyewe hivi sasa dunia, mataifa yanapiga kelele juu ya maadili. Kila taifa sasa hivi ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi, ndivyo sivyo? Kila taifa jamani, maadili. Mimi juzi nilihudhuria mwaka jana baraza la Maulidi Dar es Salaam. Tulialikwa, tukaenda na kiongozi wangu Sheikh Mzee na wengine, tumekwenda pale Diamond Jubilee. Amiri Ali, wewe unapafahamu hapo. Sasa mgeni wa heshima alikuwa amealikwa, mgeni rasmi tuseme, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio kaalikwa kuwa mgeni rasmi pale. Mama amekuja, kaswida, Qur'ani, nini, akasomewa risala. Lakini yeye katika kujibu, mimi namnukuu maneno yake machache, Ndio wakati ule sasa yamepamba mambo, sijui Ulaya kuna kuja nini, wakubwa fulani. Yakasema jamani, nawaomba ili suala la maadili tulishughulikie sisi sote. Nawaomba mashehe, nawaomba wazazi, kila mzazi asimamie swala la maadili yeye. Usiachie serikali. Serikali itakapochukua hatua kwamba sasa inasema maadili yenyewe inakuwa na hatua kali. Maana serikali mkono wake itamkamata mtu na kwenda kumtia adabu. Inamweka mtu pengine jela mwaka, anapelekwa kulimwa, anakula viboko, akirudi amechangamka. Sasa hiyo hatua hatupendi. Kila mmoja asimamie maadili yake. Sasa mimi nawaomba ndugu zangu, nawaomba leo umekuja katika ijtimai hii na kuomba utathmini ijtimai zote ulizotembea wewe, kuna mabadiliko gani katika maisha yako? Maana itafikia wakati utachoka, hata wewe utachoka, utaona tu hakuna maana yoyote ya kwenda. Sijui unanielewa ndugu yangu? Utachoka. Lakini nakuomba kwa ajili ya Allah tuwe pamoja. Sema insha Allah. Hayo mimi najua kuna mengine ni magumu kwenda kuyarekebisha ndani ya familia yako wewe. Kuna familia zingine zinaishi Kichina, wako wanaishi Kiingereza, wanaishi Kiarabu, wanaishi Kiafrika, wanaishi Kiswahili. Sisi tunatakiwa tuishi Kiislamu bana katika familia zetu. Uislamu umetufundisha mpaka kula, hata kwenda chooni. Umeshanielewa? Uislamu umetufundisha hivyo. Sasa mimi Amiri Ali naifanya tashkili kwa njia hiyo.